Vikosi vya Urusi vimerusha karibu ndege 550 zisizo na rubani, lakini pia makombora 60 ya aina mbalimbali na zaidi ya mabomu 660 ya angani dhidi ya Ukraini katika wiki iliyopita. Rais wa nchi hiyo Bwana Volodymyr Zelensky ameyasema hayo katika hotuba yake ya jioni siku ya leo. Urusi iliweza kuanzisha mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya Ukraini mnamo Januari 15 ikilenga majimbo ya huko Lviv, Kharkiv, Ivano-Frankivsk na Khmelnytskyi, ambapo mnamo Januari 18 Urusi pia iliweza kushambulia jiji la Kiev kwa makombora na kusababisha watu watatu kuuawa na kuwajeruhi wengine takribani watatu katika jiji hilo. Katika wiki nzima jeshi la Ukraine pia limefanikiwa kudungua makombora takribani 33 yakiwemo makombora ya ballistic na ndege zisizo na rubani 311, ambako pia kulingana na Zelensky ndege zingine 136 zinazotumiwa katika mashambulizi ya kila siku kwenye miundombinu hazikufikia malengo yake. Rais aliweza kubainisha hivyo. Zelensky pia amesema ya kuwa anawashukuru sana askari wake wote, usafiri wa anga wa kijeshi, wapiganaji wa bunduki, vitengo vya vita vya kielektroniki na vikundi vya zimamoto, lakini kazi bado haijabadilika. Aliwahimiza kuendelea kuimarisha ulinzi wa anga. Patrioti zaidi, yani ulinzi wa anga kwa Ukraini inamaanisha ulinzi zaidi wa maisha, uwezo zaidi wa masafa marefu kwa Ukraini unamaanisha hakikisho zaidi ya kwamba vita vya Urusi vitasimamishwa. Zelensky aliweza kumaliza kwa kusema hivyo. Ukraine pia imewashawishi washirika wa kimataifa kwa uwezo zaidi wa ulinzi wa anga kutokana na kushadidi au kuongezeka kwa mashambulio ya Urusi yanayolenga miundombinu ya kiraia na nishati nchini humo, ambako pia Ukraine inaripotiwa kufanya kazi katika kutengeneza mifumo yake ya ulinzi wa anga. Kamanda mkuu wa majeshi pia alisema hivyo siku ya jana Jumapili. Licha ya ripoti ya rais wa Ukraine, pia nazo mamlaka za mkoa kutoka huko nchini Ukraine zimeripoti hivi punde ya kuwa mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine yamesababisha watu wawili kuuawa na kuwajeruhi wengine watano katika siku iliyokwisha kupita, ambako pia vikosi vya Urusi vilirusha ndege zisizo na rubani 141 huko nchini Ukraine usiku kucha kutoka miji ya Urusi ya huko Bryansk, Kursk, Orel, Millerovo na Primorsk-Akhtarsk. Kulingana na jeshi la anga la Ukraine, Urusi pia ilishambulia eneo la mkoa wa Sumy kwa kombora la ballistic la Iskander-M kutoka huko mkoani Kursk. Vitengo vya kombora vya kupambana na ndege za Ukraini, vitengo vya vita vya kielektroniki, vikundi vya kurusha risasi kwa rununu na anga vilidungua ndege zisizo na rubani takribani 93 huko jiji la Kiev, Khmelnytskyi, Kherson, Vinnytsia, Chernihiv, Sumy, Kharkiv, Poltava, Dnipropetrovsk, Cherkasy, Kirovohrad, Donetsk na Mykolaiv, ambako ndege zisizo na rubani 47 pia zilipotea kwa madai kutokana na hatua za kivita za kielektroniki. Katika jimbo la Kherson pia Urusi iliweza kulenga makazi takribani 32 pamoja na kituo cha kikanda cha Kherson katika siku iliyopita, ambako pia kama matokeo ya mashambulizi hayo mtu mmoja aliuawa na wengine wawili kujeruhiwa. Gavana Oleksandr Prokudin aliweza kuripoti hivyo. Pia huko mkoani Donetsk mtu mmoja aliuawa na mwingine mmoja kujeruhiwa, ambako pia huko mji wa Pokrovsk mtu mmoja alijeruhiwa katika kijiji cha Mykolaivka kutokana na mgomo wa Urusi. Vadim Filashkin ambaye ni gavana wa eneo hilo aliweza kubainisha hivyo. Na huko mkoani Kharkiv, msichana mwenye umri wa miaka 14 aliweza kulazwa hospitalini kutokana na majeraha baada ya shambulio la bomu la kuteleza katika kijiji cha Zolochiv. Olesnobovi aliweza kuripoti hivyo.
Kama matokeo ya mfululizo wa mgomo na mabomu ya angani, zaidi ya nyumba 20, majengo ya nje na magari mawili yaliharibiwa na mashambulizi ya Urusi katika siku iliyokwisha kupita.